Nikisema serikali oye, wafanyakazi mtaitikia oye. Masuala mengine ambayo serikali imefanya kwa wafanyakazi ni pamoja na kujenga nyumba za walimu 11,078 na za watumishi wa afya 301. Zaidi ya hapo, baada ya kukamilisha zoezi la uhakiki, tumeajiri watumishi wapya 42,735 ambao kwa mwezi wanalipwa shilingi bilioni 25.8. Aidha, kwenye mwaka wa fedha wa 2019/20 tuendelee kuchapa kazi kwa bidii ili kuiletea maendeleo nchi yetu. Wazee wetu wa zamani walijitoa muhanga kuikomboa nchi yetu kisiasa. Ni jukumu letu kizazi cha sasa kujitoa muhanga kuikomboa nchi yetu kiuchumi. Ndugu wafanyakazi wenzenu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kauli mbiu ya maadhimisho ya Mei Mosi mwaka huu inasema Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana. Wakati wa mishahara na masilahi bora kwa wafanyakazi ni sasa. Na kutokana na kauli mbiu hiyo, Katibu Mkuu wa TUCTA amenikumbusha kuhusu ahadi yangu niliyoitoa mwaka jana wakati wa sherehe kama hizi zilizofanyika Iringa, kwamba kabla sijaondoka madarakani nitaongeza mshahara. Hilo ni kweli kabisa, nilitoa ahadi hiyo, lakini ni lazima tuelewe, hadi sasa sijaondoka madarakani. Wafanyakazi oye! Bado ndugu zangu, sijaondoka madarakani. Aidha, kwa maelezo niliyoyaeleza yanaonyesha uchumi wetu unaenda vizuri kwenye uchumi wa kati. Hatua tulizozichukua, tunazoendelea kuzichukua zinawanufaisha wafanyakazi na Watanzania wote. Subira yavuta heri. Tukumbuke ule usemi wa watani zangu Wagogo usemao, before the reward there must be labor, au you plant before you harvest. Tunachokifanya ndugu zangu ni kikubwa sana kwa taifa hili.